Bwana, katika tawi la Ubaya Ubwela, kama ilivyokuwa slogan ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ndicho ambacho kinachowezwa kuzungumza kwa hivi sasa. Nia na madhumuni ni kukupasha wewe unayenitazama kwa hivi sasa kuhusiana na masuala mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati kwenye tawi hili la Ubaya Ubwela, ukuta wa Yeriko wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kutokea hapa Chamazi Mbande. Bwana mzee wangu, uko poa?
Niko poa.
Mzima upo?
Uzima upo.
Tamba tujaonana mimi.
Katika harakati tu za hapa na pale. Ila tupo. Tunashukuru.
Ila mpo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa usalama. Hiki iko ndo kikubwa cha kushukuru.
Wana Simba mpo?
Si tupo. Tupo. Na kama kawaida.
Kama kawaida wana Simba. Bwana, nianzie hapa ndipo ambapo ninapoanzia kuweka kituo changu. Mmezisikia bwana taarifa za hapa na pale kusogezwa mbele kwa uzinduzi wa jezi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyie kwa hili mkiwa wanachama na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, mnasemaje juu ya hili?
Sisi kwa hilo sisi hatuna dauti kutokana na ale mzabuni wetu alisema kwamba tarehe 27 mwezi huu tutaenda kwa leo.
Ambaye ilikuwa leo.
Sawa, lakini kama kusogeza mbele basi sisi hatudauti kitu chochote, kilimadi tunasubiria jezi bora za msimu huu.
Jezi?
Bora za msimu huu.
Ah, kaka. Hizo zile ambazo zimevuja?
Serious yani mwaka. Kuna jezi ilovuja, sema jezi ilovuja watu wa Yanga tu. Watu wa Yanga tu wamekaa kwenye mtandao wanatengeneza jezi ambazo sizo. Mwenyewe mzabuni kashakwambia tarehe 30 mwezi huu mimi nitatambulisha jezi zangu.
31.
Tarehe 31 natambulisha jezi rasmi. Sasa yeye zivuje jezi yeye mwenyewe tu kashazificha, unavujaje jezi ukaziona?
Inasemekana ya kwamba hizi jezi ambazo zinazurura kwenye mitandao ndizo jezi official za Yanga, za wekundu hao wa Msimbazi Simba mtakao kwenda kuzivaa msimu ujao.
Sisi wana Simba watu tekeleki wala hatubabaiki wala hatuwezi tukakonfisana habari za kwenye mtandao kutokana na wenyewe mzabuni wetu kashasema jezi tarehe 31 msimu huu jezi zinatoka rasmi na atazitangaza rasmi. Kwa hizo habari za kwenye mtandao hizo ni habari ambazo ni propaganda tu za kuzima kwamba wao mwaka huu wametoa mashuka. Wametoa mashuka.
Wakina nani wametoa mashuka?
Si upande wa pili, upande wa kushoto. Wazee wa Jangwani mwaka huu wametoa mashuka. Kwa hiyo wanataka kuzima hizi kelele. Lakini msabuni wetu kashasema na kashatuahidi tarehe 31 mwezi huu anatoa kitu. Toa jezi bora.
Majirani wametoa mashuka.
Majirani wametoa mashuka sana.
Hizi jezi zao ambao hapa mbele hapa zimeandikwa walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Nyinyi mliota mbawa.
Hizo ndio maana nakwambia mwaka huu umetoa mashuka kwa sababu huwezi ukatoa jezi kwamba walisepa tarehe 8. Mbona watoe jezi za kwanza tarehe 16? Ngawa jamii. Wangetoa na jezi bana tumeanza tarehe 16 bana ngawa jamii. Na mwaka huu umetoa mashuka, hana hoja ya msingi.
Hawana hoja ya msingi.
Hana hoja, mwaka huu amepotea. Tena na hapa taarifa ambia kwamba jezi zingine zinaoza kwenye container bandari. Maana zikijaga waga zinaishaga, wewe bado zipo kwa akazimaliza kabla panya hajazimaliza. Zitafuna.
Wafanyaje?
Nasemaje? Na wasii au na hapa msitizo wana Yanga wakazigomboe jezi zao bandarini pale kabla hazijaoza hazijaliwa na panya.
Ziko nyingi kumbe zimedoda.
Ziko nyingi tu, hazina soko mwaka huu. Yaani watu sasa hivi wanaokota kama furushi la mitumba tu, wanaenda sehemu wanazigawa.
Kuna watu wanapewa bure jezi Yanga.
Hao wanapewa bure tu, kuna jezi ambayo yeye wanapewa bure tu. Hazina thamani mwaka huu. Mwaka huu wenyewe wana Yanga nyoki kawa wale kindakindaki kabisa. Wanasema mwaka huu sisi tumebugi kwenye jezi. Yanga yenyewe kabisa kindakindaki.
Wanasema?
Wanasema mwaka huu sisi kwenye jezi mzabuni wetu kidogo hajatutendea haki.
Bwana.
Kwa sababu kuna misimu ambayo iliyopita, sawa, zikitoka jezi ambazo zilikuwa ziko clear ndani ya siku moja zinakuwa zimeshaisha. Ndani ya siku hii, na ukanda unakuta kama hivi maeneo mengine unakuta ni watu wachache sana wanazipata zile jezi.
Moja.
Ila lakini mwaka huu wametoa jezi ambazo haziko quality, yani haziko kwenye ule ubora. Kwa hiyo mwaka huu yani zimetoka lakini bado zipo mitaani kibao. Hazina wanunuzi.
Yaani masokoni bado zimebaki kidogo.
Bado zipo nyingi, hazina wanunuzi. Na kati kipindi zikitoka tu na maana zimeshaisha, hata ukienda madukani unakuta yani zile ziko moja moja lakini bei yake iko juu. Lakini mwaka huu wamebugi kusema kula wamefeli.
Bwana, tuzungumze hapa mimi na wewe kuhusiana na issue ya Simba Day.
Wana Simba kwanza, baada ya kupata mwitikio huu ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 9 2025 mnakwenda kufanya sherehe yenu pendwa, mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, hili kwenu mmepokea faraja kiasi gani na kuona ya kwamba mnakwenda kufanya sherehe ya kuonana nyinyi kama nyinyi wana Simba kwa pamoja kuelekea kwenye hafla hiyo?
Mimi bwana tumelipokea vizuri na sisi wana Msimbazi wote tuko pamoja na kwa furaha, sababu siku ya Simba Day tarehe 10 kwamba tunaona vitu vingi, vionjo vingi, mbona nakwenda kuwaona majembe yetu ya msimu ambao tukoanza, ili tuwaone wachezaji wetu, sababu wengine sisi tunaona tu kwenye labda kwenye mtandao, lakini kuja kuwaona rasmi live. Kwa hiyo siku hiyo ni siku njema, ni siku nzuri na kwa furaha kwa mashabiki wote wana Msimbazi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo ni siku nzuri na sisi tumefurahi na tumelipokea vizuri tu ili kwenda kuwaona majembe yetu akina Bajabili, akina Jonathan Sowah, akina Mahema. Itakuwa ni burudani tosha. Yaani mwaka huu kutaumana. Mwaka huu kutaumana.
Hizi taarifa zinazosemekana ya kwamba huenda Simba anaomba siku ya mechi ya dabi kuelekea kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii isogezwe mbele kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 19 kwa ajili ya kupisha hapa majambo ya kimataifa. Young Africans wao wakawajibu na kuambia kwamba hakuna mtu kukimbia tarehe 16 siku ya ngao ya jamii katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mbona kama ameanza kuingia mchecheto mapema hivi kuwaogopa Young Africans? Mnaogopa kufungwa mara 6 mfululizo?
Sisi hatuogopi kufungwa mara sita mfungwa. Kwanza mwaka huu wasahau kumfunga Simba Sports Club. Yaani naahidi, yani mwaka huu wasahau kumfunga Simba Sports Club. Yaani mwaka huu wao wanakufa wao tu. Mwaka huu wanakufa wao. Hivyo ni vionjo vya kwenye mtandao kwamba kusema kusogezwa mbele si sahihi, kwa sababu hayo ni maneno tu kwenye mtandao, kwa sababu uongozi kama uongozi bado haujatoka hadharani kutuambia kwamba mechi itasogezwa mbele. Hata bodi walioandaa mashindano hajatoka hadharani kusema kwamba mechi itasogezwa mbele. Hizo ni propaganda zao wao wenyewe, ili wanajua kwamba mwaka huu watakufa tu. Piga ua ndani nje watakufa.
Mwaka huu
Mwaka huu watakufa ndani nje.
kitu gani mnachojifanya mjivunie kwa haswa jamani dhidi ya Young Africans?
Yaani sisi tunajivunia mwaka huu tumesajili wachezaji ambao walikuwa wako bora na wako quality na ambao wanaelewa nini maana mashindano. Kwa mwaka huu tuna wachezaji bora na wachezaji wazuri. Tunashukuru mwalimu wetu naye ametupa mwongozo ili kuwaongoza kwamba viongozi kwamba huyu msiniletee, nataka huyu. Na tunashukuru na viongozi naye wamefuata matoka ya kocha na kutuletea wachezaji ambao walikuwa bora, na imani mwaka huu tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri mpaka finali klabu bingwa tutafika kwa msimu huu. Serious.
Finali
Tunafika msimu huu klabu bingwa
klabu bingwa barani Afrika, kule ambako kuna Ahly, kuna Mamelodi,
barani Afrika. Yaani hao wote cha mtoto mwaka huu kwa msimu wa mwaka huu na wachezaji ambao waliosajiliwa msimu huu hatofua dafu.
kwa Simba hii.
Kwa Simba hii tunaiona mwaka huu iko vizuri. Wao wenyewe wana Yanga baadhi wanajua kwamba mwaka huu sisi tumesajili wachezaji ambao wako bora na ambao wanajituma na kujitolea na wanajua kwamba wamekuja kufuata kitu gani.
Pengine labda nikimaliza na hili, vipi kuhusiana na kauli ya Ali Shaban Kamwe kusema ya kwamba alizungumza jana na kusema ya kwamba washindani wao kuelekea msimu ujao ni Azam Football Club. Haamini ya kwamba Simba hii kama inaweza kwenda kuleta ushindani dhidi ya Young Africans kwenye ligi na kwenye michuano yoyote ya ndani wanapokwenda kushiriki. Yanga wanaonekana wanajiamini na wana uhakika na kikosi chao walichokisajili.
Mimi siwezi kumlaumu sana msemaji wa Yanga kutokana hata kwenye mipasho watu wakikaa kwenye masuala ya taarabu kila mmoja anapasha habari mambo yake. Kwa maana yeye yupo katika masuala ya mapasho, sio kwenye masuala ya sports. Sisi wana Simba tumetulia, tuko tuli. Na maana tukikaa tukitoka mtandao tunaongea kitu ambacho kipo walisiasia, tubishane na mtu, hatuna mipasho na mtu. Sisi tunachotaka kwamba uwanjani kazi itendeke, kwamba waje tuwafunge, tuchukue matokeo tu. Sisi hatuna habari za mipasho kwenye mitandao. Yeye ana kazi ya kumaliza mipasho tu. Sisi wana Simba tumetulia, wala tuna shida. Sisi tunafuata uongozi wetu na wewe uongozi wetu kwamba wanachozungumza bana hiki sahihi bana, kwamba taarifa 1 2 3, sisi tunafuata uongozi kama uongozi. Hatuwezi kumsikiza Alikamwe kwa mipasho yake, hatazunguka maredio yote, Vitima TV yote. Sisi hoja hiyo sisi hatupo, wala tushindane na mtu. Sisi ushindani wetu uwanjani.
Bwana, maliza na wadau wa michezo kuelekea kwenye Simba Day, mnawaambia kitu gani haswa wewe ambaye umepata nafasi hii, lakini pia vile vile wanakutazama, unawaambia haswa kitu gani kuelekea kwenye Simba Day ya msimu huu?
Mimi nachoambia kwamba waje tujazane kwa wingi, tuujaze uwanja kama tunavyojazaga, na mwaka huu wategemee kuona vitu vizuri. Yaani wategemee kuona vitu vizuri, wachezaji walikuwa bora na uongozi wetu wako sahihi, wametulia kwamba wametuletea wachezaji ambao wako sahihi pamoja na kocha wetu. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachowasihi kwamba wana Simba wote Tanzania nzima tujazane kwa Mkapa pale. Yaani wengine mpaka tuwe nje, tuweke screen nje tu tunaangalia. Sisi kama kawaida kujaza uwanja, sisi kama kawaida yetu, ambao hakuna nchi yoyote duniani ambao wanaweza kujaza uwanja kama Simba Sports. Ndio maana tukapewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika ambayo haijawahi kutokea kwa vilabu vyote tunavyovijua wao zaidi ya Simba Sports Club Tanzania.
Bwana, nikushukuru sana, shukrani sana.
Na asante bwana.